Samueli wa kwanza chapter number 16 and verse number 13. Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Samueli akaichukua pembe ya mafuta kisha akamtakaza mfalme Daudi kabla ya kuanza kuongoza taifa la Israeli. Maana katika taifa la Israeli kulikuwa na watu wenye miungu, kulikuwa na watu wenye macho mabaya. Ndivyo wewe katika maisha unayoishi, katika hicho kijiji ama hiyo area ama mtaa unaoishi, kuna watu ambao wana macho mabaya, kuna watu ambao hawataki ndoa yako, kuna watu ambao hawataki hiyo kazi yako, kuna watu ambao hawataki mafanikio katika maisha ya watoto wako. Mpendwa, ninataka nikuambie ya kwamba kuna mambo ama progress fulani ambayo hauwezi kuifanya katika maisha yako mpaka lazima utiwe mafuta, na haya mafuta lazima utiwe na mtumishi wa Bwana. Mungu amenituma nije na mafuta jioni ya leo. Nimekuja na mafuta kwa sababu ya kukutia wewe dada ambaye umehangaika na hiyo ndoa. Nimekuja na mafuta kwa sababu ya kukutia wewe ndugu ambaye umekosa amani na hiyo kazi. Nimekuja na mafuta kwa sababu ya kukutia wewe ndugu ambaye umeteseka na hizo kesi zinazokusumbua kotini. Nimekuja na mafuta kwa sababu ya kukusaidia wewe kijana ambaye relationship zinakusumbua. Yani katika kila relationship unaingia unapatana na heartbreaks, hakuna kutulia, hakuna amani. Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Samueli akaja katika nyumba ya Yese akiwa na pembe ya mafuta, akiwa anamtafuta Daudi. Ndio sababu ninakutafuta wewe mpendwa, mahali ulipo. Yani utakapoisikia sauti hii mpendwa, wewe ni Daudi katika hiyo biashara ambayo unaifanya, umekuwa ukijaribu iende mbele, haiwezi kuendelea. Na ndio sababu Daudi hangeongoza Israeli bila kutiwa mafuta na mtumishi wa Bwana. Yani maandiko yanasema kwamba Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi baada ya kutiwa mafuta. Makashata labrakia lakazantoleba. Kuna mambo mpendwa huwezi kuyafanya usipokuwa na Roho wa Bwana, na huyu Roho anashuka baada ya anointing. Nimekuja na mafuta siku ya leo mpendwa kukwambia, chukua hatua, unipigie simu kupitia nambari 0745 mara mbili kisha 62 alafu 27. Nitazungumza nawe nikwambie mambo yako, kisha mambo yako mpendwa yanahitaji mafuta. Nitakapokutiwa mafuta mpendwa, haya mafuta yataweza kukufungua. You cannot dominate the issues of your life without being anointed. You need to be anointed to move to the next level. Makoshili baranto katala baranda katalabo. Kuna mtu amechoka na hali ya maisha ya mwaka wa 2024, amehangaika kotini mpaka amechoka. Mwingine mwaka huu umekamilika, lakini amekuwa na shida katika ndoa, amekuwa na shida katika biashara. Una fedha lakini hauna amani. Mpendwa, ninataka kukutangazia kwamba unahitaji kutiwa mafuta. Tayari Bwana amenituma na amenipa mafuta na kunisimamisha. Ameniambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Unahitaji anointing, unahitaji mafuta ndiposa uweze kushinda hivyo vita ambavyo nakumbana navyo katika huduma. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye unafanya huduma lakini unang'ang'ana, unateseka, unapitia katika hali ngumu, chukua hatua mpendwa, mtu wa Mungu, unipigie simu. Wewe mama, ninakuona na shida ya mgongo. Wewe mama, ninakuona na shida ya miguu. Wewe kijana, ninakuona na shida ya school fees. Wewe dada, ninakuona na shida ya ndoa. Harakisha mpendwa, nipigie simu, nipigie simu mpendwa, nizungumze na wewe, na kisha nitakutia mafuta, nitakupaka mafuta ya utakazo, na utaweza kupokea nguvu na dominion ya kushinda mambo katika maisha yako. You cannot dominate the issues of your life without being anointed. Daudi hangeweza tu kuongoza Israeli bila kutakazwa, maana Israeli bado ilikuwa na wachawi, Israeli bado ilikuwa na waganga, ilikuwa na watu wenye wivu ambao hawawezi Kutaka watoto wako waweze kuendelea. Ninataka kukutabiria wewe mama ambaye watoto wako umeweza kuwasomesha, umeweza kuwasaidia, lakini mpaka leo bado wanakutegemea, wanakutegemea mpaka na familia zao. Makolebaranta katalabu rekoshili bakatapradikalanta, enough is enough. Ninatabiri kufunguliwa kwako wewe, chukua hatua mpendwa, unipigie simu kupitia nambari 0745 mara mbili kisha 62 alafu 27. Nitaweza kukutabiria mambo yako leo, na baada ya kuzungumza na wewe nitaweza kukupa mafuta ya utakazo. Haya mafuta yatakutia nguvu, yatakupa nguvu ya kukabiliana na hiyo hali ambayo iko mbele yako mpendwa. Ninataka kukutabiria kwamba hautaendelea kulala chini. We ambaye umelazwa katika hospitali kwa muda mrefu, ninataka kukutabiria mpendwa, ya kwamba Roho wa Bwana amenituma nikutafute kama alivyomtuma Samueli akamtafuta Daudi katika nyumba ya Yese. Wakaletwa wengi, lakini akasema si wewe, akasema si wewe, mpaka akamfikia Daudi. Kuna uwezekano wewe umepatana na huu ujumbe, lakini ni wewe Roho wa Bwana anakunenea. Unajaribu kuwepa huu ujumbe, lakini Roho wa Bwana anakunenea. Tafadhali chukua hatua, unipigie simu. Baada ya kunipigia simu, ninakwambia mpendwa, hiyo hali ambayo unaipitia ni jambo ndogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom, ubarikiwe na Bwana. Amen.